Wa Wazanzibar na Watanganyika katika kupigania CCM itoke madarakani, kwa sababu najua sisi wote adui yetu ni huyu mjinga aliyekaa katikati yetu. Sasa tuanzie hapa. Kwa nini huyu mzee alipendekeza serikali tatu? Kwa nini alipendekeza serikali tatu? Kwanza alibaini kero za muungano wakati wanafanya mizunguko yote Tanzania nzima kukusanya maoni ya wananchi. Alikuja kubaini kero za muungano. Kero za muungano, wananchi wengi walikuwa na malalamiko, walikuwa na malalamiko ya muda mrefu kutoka pande zote mbili, bara na visiwani. Hawa wote walikuwa na malalamiko kupitia muungano. Pia utambulisho wa Tanganyika. Utambulisho wa Tanganyika. Ndugu zanguni, hapa tupo kwenye kipengele kwa nini ya serikali tatu. Kwa nini huyu mzee alipendekeza serikali tatu? Sasa ni lazima mfahamu. Hata mtu akikuuliza wewe kwa nini unataka serikali tatu, ndo haya ambayo tunayafanya, ndo haya tunayoyaongea hapa sasa hivi. Sasa huyu mzee pia baada ya kubaini kero za muungano akaja kukutana na maoni ya utambulisho wa Tanganyika. Utambulisho wa Tanganyika. Watanzania bara wengi walihisi Tanganyika imemezwa na haionekani, huku Zanzibar ikiwa na serikali yake, wimbo wake na bendera yake. Ndo mambo hayo, mnaanza kusikia utamu sasa. Na hapa leo kwa yeyote ataelewa, sidhani tena kama atakuja kusimama kupiga kelele Uzanzibar na Utanganyika. Atakuja kugundua kwamba tumtoe kwanza adui, alafu hayo mengine yatafuata kupitia hii katiba. Sasa wazee wenye akili wapo ambao wanasikia maoni ya wananchi, ndio maana wakaandika vitu kama hivi ili kuleta usawa kwenye taifa letu. Sasa hawa wezi, hawa wauaji hawataki vitu kama hivi, hawataki vitu kama hivi. Sasa baada ya kuzunguka walibaini utambulisho wa Tanganyika kwamba Watanganyika wanaona kama nchi yao ya Tanganyika imemezwa, imemezwa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Wameona kwamba nchi yao imemezwa, lakini Zanzibar wana serikali yao, wana wimbo wao na bendera yao. Hiyo ni moja ya kero aliyokuja kuibaini katika maoni ya wananchi. Ndio maana akaja akasuggest tuwe na serikali tatu. Sasa maoni ya wananchi ilikuwa ni nini? Tume ilibaini kuwa asilimia kubwa ya watu waliotoa maoni zaidi ya 60% wengi waligusia muundo. Waligusia muundo, walitaka mabadiliko kuelekea serikali tatu. Walitaka mabadiliko kuelekea serikali tatu. Sasa hayo ni maoni ya wananchi, yani karibia 60% ya wananchi walitaka mabadiliko kuelekea serikali tatu. Sasa huu muundo wenyewe uko vipi? Huu muundo wenyewe uko vipi? Ndugu zanguni, hapa ni sana tuseme nyumba moja, kwa mfano wale wenye maisha ya kawaida na sisi tunakuwa tuna nyumba moja, yani unakuwa na sebule moja, afu mfano tuseme nyumba moja yenye vyumba vitatu. Ya, tunajitahidi kuelezana in deep ili kila mmoja aelewe. Tunakuwa tuna nyumba moja yenye vyumba vitatu. Sasa muundo wenyewe ndio huu hapa sasa. Tusikilizane kwa makini wazee. Hatupigi story. Hapa tunatoana kwenye ujinga wa kifikra ili kila mmoja leo hii aitambue serikali ya katiba rasimu ya mzee Warioba. Kwa nini alisuggest hichi kitu? Sasa tunaelekezana in deep. Tunataka kila mpigania haki wa taifa letu asimame kifua mbele, ajue kwa nini tutaendelea kupigania haki na ukombozi wa taifa letu. Sasa muundo wenyewe ulikuwa vipi? Muundo wenyewe ulikuwa hivi. Kwanza huyu mzee alipendekeza tuwepo na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuwepo na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano itashughulika na mambo saba tu, na mambo saba tu ya muungano badala ya mambo 22 yaliyopo sasa. Mambo yani sasa hivi serikali ya muungano inashughulika na mambo 22. Can you imagine? Lakini huyu mzee akaona ni bora tuwe na serikali ya muungano peke yake ambayo itakuwa na mambo saba. Itakuwa na mambo saba pekee. Sasa mambo hayo saba ni mambo yapi? Mambo hayo saba ni mfano kama katiba ya muungano, ulinzi na usalama, mambo ya nje, uraia na masuala ya fedha, na masuala ya fedha. Hayo mambo ndio huyu mzee alisuggest kwamba haya ndio yabaki katika muungano. Tusikilizane kwa makini wazee. Hivi vitu muhimu. CCM hawawezi kutaka tutoke kwenye utumwa wa kifikra tufahamu mambo kama haya. Hawawezi kutaka hata siku moja. Hawawezi kutaka. Sasa baada ya kuwa na muundo, baada ya kuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, huyu mzee alisuggest kwamba tuwe na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kuwepo na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Nafikiri Tunasikilizana vizuri. Nafikiri tunasikilizana vizuri. Nafikiri tunasikilizana vizuri. Kuwepo na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itashughulika tu na mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Sasa ni hapo tuanze kusikilizana ndugu zanguni. Hapo ndo kuna kila umuhimu. Hapo ndio kuna kila umuhimu wa hichi ambacho tunakizungumzia leo. Kwa nini tunahitaji katiba mpya? Sasa huyu mzee alisuggest kwamba kuwepo na serikali, tumetoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, akasisitiza, na pia tukaingia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itashughulika na mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar. Pia kitu cha tatu akasema lazima tuwe na serikali ya Tanganyika. Serikali ya Tanganyika itarudi na kushughulika na mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa bara. Mambo gani? Elimu, afya na miundombinu. Na miundombinu. Nafikiri tunazidi kuelewana ndugu zanguni. Tusikilizane kwa makini sana. Hapa ndipo ambapo kuna vitu vya msingi. Hapa ndo kuna vitu vya msingi kwenye katiba. Kwa vyovyote vile tukielewa tutaweza kusimama kifua mbele. Tutaweza kusimama kifua mbele. Sasa wakati anafanya mazunguko yake, huyu mzee alikutana na hoja. Watu wengi walikuwa wanasema, oh, gharama tukiwa na serikali tatu gharama itakuwa kubwa, sijui nini na nini. Huyu mzee alichambua, hakuacha hata kitu kimoja. Na hapa ndipo watu wengi waliuliza maswali, na watu wengi huuliza maswali mpaka leo. Uuliza maswali mpaka leo kwamba tukiwa na serikali tatu gharama itakuwa ni kubwa. Ni kawaida ya wezi. Wezi wana mtindo wa kuficha ficha mambo. Wanaficha ficha mambo ili waendelee kupiga hela. Huyu mzee aliwajibu, no. Kwanza itakuwa ni serikali ndogo sana. Serikali itakuwa ni ndogo. Serikali ya muungano itakuwa ni ndogo sana. Wizara zisizozidi 10 na wabunge wachache karibu 70 hivi. Ya, unaona mambo hayo. Wezi walikataa sema, tukiwa na serikali tatu tutakuwa tuna gharama. No, mzee akawapa pale nani? Akawapa sababu. Akawapa pointi za msingi. Akamwambia hii serikali ya muungano itakuwa ndogo sana. Itakuwa ni ndogo sana, wizara itakuwa na wizara ambazo hazitozidi 10 na wabunge wachache sana, karibia 70 tu. Sasa ufanisi wake ni upi? Badala ya kuwa na serikali mbili zinazohudumia mambo mengi kwa kuchanganya fedha, kila serikali, serikali bara na serikali Zanzibar, itawajibika kukusanya mapato yake na kuchangia kiasi kidogo kwenye serikali ya muungano. Ndugu zanguni, tusikizane kwa makini sana. Hivi ni vitu vya msingi sana. Pointi ya kuelezeana mambo ni kwamba tunataka kila mmoja ajue kwamba kwa nini tutaendelea kupigania haki yetu. Kwa nini tutaendelea kupigania haki? Yaani maana ya kufundishana hivi ni kwamba tunampiga adui kila sehemu. Tunampiga adui kila sehemu. Kama leo hii ukielewa kuhusu serikali tatu, mimi nikikuta mpigania haki leo hii, mpigania mwanaharakati wa taifa letu bado ataendeleza mzozo wa Uzanzibari na Utanganyika, nitajisikia vibaya sana, kwa sababu utakuwa unampa faida adui, utakuwa unampa faida adui. Sasa ni bora tubishane kitu tunachokijua, ni bora tubishane kitu tunachokijua. Sasa muone, je, tunahitaji muungano uvunjwe au tunahitaji katiba mpya? Kumbe tukipata katiba hizi kelele hazitokuwepo, kwa sababu sasa hivi tuna adui yetu ambaye ametusimamia sisi wote wawili, ananufaika na sisi wote wawili, na ndio maana anaendelea kulazimisha hii ajenda itembee. Tutoke kwenye kupigania nchi tuanze kusema Uzanzibari, Utanganyika, tunapotea, tunapotea, adui tunampa mwanya. Sasa tuendelee kuelewa hapa. Sasa ufanisi wa serikali wa hii serikali kutokana na hizi gharama walizosema tukiwa na serikali tatu kutoka kuna gharama. Sasa alielezea itafanya vipi kazi badala ya kuwa na serikali mbili zinazohudumia mambo mengi kwa kuchanganya fedha. Kila serikali, serikali bara na serikali Zanzibar, itawajibika kukusanya mapato yake na kuchangia kiasi kidogo kwenye serikali ya muungano. Wazee, watu kama hawa CCM haiwataki, wanawaficha.
Wewe unafikiri UVCCM ana uwezo wa kusimamia haki? Yeye hata hajulikani, hata cheo chochote hana. Akiongea tu wanampoteza kimya kimya. Sasa leo iwe mwanzo na mwisho kudili na hawa UVCCM. Ukiona wamekuja wameweka komenti zake, usipoteze muda kumjibu. Wewe mute ile comment tu, aache kutusumbua, afu aendelee kukaa anakula darasa. Sasa kumbe huyu mzee alikuja kuonesha gharama tunayoitumia sasa hivi ya serikali mbili ndiyo kubwa, sio gharama ya serikali tatu. Warioba alisema kwamba ndugu zanguni, mfumo wa sasa wa serikali mbili una gharama zilizojificha. Yaani hawa jamani wezi ni wezi ni wezi ni wezi mno, alafu waongo wajanja. Wanakuambia eti serikali tatu itakuwa ina gharama, kumbe serikali mbili tulionao mpaka sasa hivi ndio ina gharama, na hizo gharama zenyewe hidden cost zimejificha. Kwa nini zimejificha? Kutokana na mwingiliano wa majukumu. Sasa kupitia mfumo huu wa serikali tatu, huyu mzee pia alitoa faida zake. Faida ni nini za muundo huu? Faida zake ni zipi? Kwanza tutakuwa na usawa. Hapa sasa ndo kuna key, hapa ndo kuna key point ya serikali tatu wazee. Kwanza kutakuwa na usawa. Faida ya serikali tatu. Kwanza kutakuwa kuna usawa. Zanzibar inapata mamlaka kamili kwenye mambo yake na Tanganyika inapata utambulisho wake. Mnaona mambo hayo? Kwanza tutakuwa na usawa. Zanzibar inapata mamlaka kamili kwenye mambo yake na Tanganyika inapata utambulisho wake. Pia tutakuwa na uwazi, tutakuwa na uwazi. Inakuwa rahisi sana kujua ni nani anawajibika kwa lipi. Mfano, ukosefu wa madawa. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Ukosefu wa madawa hospitalini. Hii inabakia ni jukumu la serikali ya Tanganyika au serikali ya Zanzibar, sio muungano. Sijui kama mnaelewa. Leo hii serikali ya muungano inataka ihudumie dawa za hospitali wa Muhimbili, ihudumie dawa za hospitali za Zanzibar. Yaani hawa jamani wezi ni wezi ni wezi ni wezi ni wezi, sijapata kuona ndugu zangu. Yaani lazima tuwakatae kwa vyovyote vile, kwa sababu wanajua tutapokuja kuwa na serikali tatu, kila nchi itajitegemea. Mfano Zanzibar hospitali zao hazina dawa, hazina nini, serikali yao ya Zanzibar ndio itahusika. Huku Tanganyika, Muhimbili wapi hakuna dawa, hakuna nini, serikali ya Tanganyika ndio itahusika. Lakini serikali ya muungano itabaki kule juu, haihusiki na kitu chochote hapo. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Jitahidini sana mnielewe, kwa sababu hapa ndo kuna moyo wa wananchi. Sauti ya wananchi ni katiba. Sauti ya wananchi ni katiba. Kama mnataka leo hii tuwe tunazungumzia haki, tunazungumzia harakati, wote tukiwa tumeweka profile za picha zetu. Maana wote hapa tujaweka profile zetu, wote kwa uoga. Lakini kama mnataka tuanze kuweka profile picha zetu, basi ni lazima tuwe na katiba. Lazima tuwe na katiba, kwa sababu katiba ndo sauti ya wananchi. Sasa pia huyu mzee alisema faida ya serikali tatu itadumisha nini? Muungano. Kwa kutatua kero za msingi, muungano unakuwa imara zaidi kwa hiari badala ya kulazimishwa. Sasa hivi tunalazimishwa muungano, mjue. Yaani tunalazimishwa tu, yani kwa lazima, kwa sababu hawa wapuuzi CCM wananufaika na huu muungano wa uchwara. Lakini tukiwa na serikali tatu, muungano utadumishwa. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa kero, yani kwa kutatua kero zile za msingi, muungano unakuwa imara zaidi kwa hiari badala ya kulazimishwa. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe imekaa pale juu, ina vitu vyake ambavyo imepewa, wewe utashughulika na hiki na hiki. Kwa yale mambo ambayo yanahusu nchi na nchi yatabaki yanapambana na serikali, kila serikali itabaki inapambana na nchi yake. Lazima muelewe ndugu zanguni, msione tunapiga kelele bure. Sasa vitu kama hivi afu UVCCM anakuja kukuumiza kichwa. UVCCM tena anakuja kucomment hapo eti mnapoteza muda, mnapiga kelele, na wewe unaumia ndani ya moyo unamsikiliza. Wakati kuna mambo ya msingi kama haya yamefichwa. Hebu fikiria sasa, angalia mpaka sasa hivi hapa tulipofika tu, unaweza ukajiuliza, je, kuna haja ya kugombania kuvunja muungano sasa hivi Au tumtoe kwanza huyu Chura Kiziwi na serikali yake na hichi chama chake. Hawa ndio adui zetu ndugu zanguni, hawa ndio adui zetu. Kwa hiyo ni vyema Wazanzibari, Watanganyika tuungane kwa pamoja katika kumtoa huyu jamaa. Yaani huko Zanzibar mfukuzeni kwa mawe, pigeni mawe, fukuza. Sema haya mambo ya mawe tumekatazwa kwenye hizi live za harakati, zitashushwa, lakini tunajikuta tunataja. Kwa hiyo fukuzeni, yani fukuzeni kama mbwa, fukuzeni kama mbwa CCM, fukuzeni huko Zanzibar. Wakija huko Tanganyika tuwafukuze kama mbwa, fukuza. Yani hatuwahitaji, tuwatupilie mbali. Hatuwahitaji. Hatuwahitaji. Sasa ndugu zangu, lazima tuelewe kwamba serikali tatu sio kuivunja nchi. Serikali tatu sio kuivunja nchi ndugu zanguni, bali ni kuijenga nchi kwenye misingi ya haki na usawa, ambapo kila mshirika anajua chumba chake na sote tunashirikiana sebuleni. Wewe unajenga nyumba moja, lazima kila mtu ajue mimi chumba changu ni kile, huyu hapa chumba chake ni kile, afu sebule ipo katikati. Tunakutana pale sebuleni, tunapanga mipango yetu, baadaye kila mmoja anaondoka serikali yake na serikali yake. Umeona ndugu zanguni, mambo si hayo. Sasa ni lazima hiki kitu tukifahamu kwa vyovyote vile, na lazima tukielewe. Kwa huyu mzee alitoa maoni yake kupitia hiyo kwenye mfumo wa serikali tatu. Na kwa nini alisema mfumo wa serikali tatu? Muelewe, ni kwa sababu aliona kuna mkongamano, yani kuna mchangamano, kuna sintofahamu kati ya Wazanzibar na Watanganyika. Yaani kuna ugomvi mkali pale katikati, watu hawaelewi. Ndio maana akatoa hayo mawazo ili tuepushe hizi kelele, ili tuepushe hizi kelele, ili tuepushe hizi kelele, ni lazima tuwe na mfumo wa serikali tatu. Yaani hapa ndo kiini. Mtu akuuliza kwa nini huyu mzee alisuggest mfumo wa serikali tatu, sababu ni hii, ni kwamba aliona kuna mgongano, kuna sintofahamu ya kutokuelewana baina ya Wazanzibari na Watanganyika. Kwa hiyo katika kuliweka hili sawa, ndo maana akasema tuwe na mfumo wa serikali tatu, ili Zanzibar wawe na serikali yao, Tanganyika kuwepo na serikali yao, afu kuwepo na serikali ya muungano ambayo itakuwa ni ndogo sana, ni ndogo sana, lakini itakuwa ni imara, ila ndogo sana, ndogo sana, ambao sababu tumeshazitoa pale. Yeah, asante sana Raja, asante sana kwa maana gani. Asante sana. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba pale lazima hawa Wazanzibari watakuwa wako huru na nchi yao, Watanganyika watakuwa wako huru na nchi yao, alafu kuna baba yetu pale, ndio huo muungano. Na huo muungano wenyewe una vitu ambavyo unadili navyo, sio kila kitu. Yaani kuna vitu ambavyo unadili navyo. Kwa hiyo kwenye katiba ya Warioba kipengele cha serikali tatu alizungumza vitu hivyo. Sasa huu mfumo wetu wa muungano, huu mfumo tulionao wa muungano una mambo ambayo yaliongezeka, waliongeza ongeza mambo mengi kutoka 11 ule mwaka 1964 waliongeza vitu vingine vingi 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 kwenye muungano, vitu kama 11 vikafikia mpaka vitu 22 kwenye muungano. Yaani hawa jamaa ni wezi ndugu. Yaani wanaenda wanapandikiza, yaani wananyonya Zanzibar, wananyonya Tanganyika, wananyonya Zanzibar, wananyonya Tanganyika. Sisi hatuelewi, tumekuwa kama watumwa wa kifikra. Wanakaa tu muungano, muungano, kumbe ni wezi. Kumbe ni wezi. Sasa tume ya huyu mzee Warioba iliona kuna umwingiliano wa vitu vingi sana. Hivyo vitu karibia 22, akaona huu ni wizi. Na ndio maana tunaleta migogoro kila siku ya kututenganisha sisi Wazanzibari, Watanganyika, Wazanzibari, kwa sababu ya hawa jamaa. Kwa hiyo huyu mzee alipendekeza mambo 7 tu ya msingi yabaki kwenye serikali ya muungano, serikali ya Jamhuri wa Muungano. Unaona bana, sio kama mnanielewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo huyu mzee akapendekeza vitu 7 tu. Vitu 7 vipi? Sasa tunaendelea kuviangalia hapa. Hivi vitu 7 ni vizuri na venyewe tuviangalie, japokuwa nilikuwa nataka kuviruka niachane navyo, lakini Nikaona ni vyema tuambiane. Nikasema ni vyema tuambiane. Ni vitu gani saba ambavyo huyu mzee alivipendekeza 1964 vilikuwa ni yani vilitoka kutoka vitu 11 vikaongezeka mpaka vikafika vitu 22. Wanaongeza ongeza mambo tu kwenye muungano, kuwepo hiki kuna hiki. Lakini huyu mzee akaja kuona ndio maana migogoro haiishi. Kumbe tufanyaje? Akapendekeza vitu saba. Sasa hayo mambo saba ndo akapendekeza yabaki kwenye serikali ya muungano. Sasa hayo mambo saba ni yapi? Kwanza kwenye rasimu ya Warioba. Kwanza kwenye rasimu ya Warioba, huyu mzee akapendekeza kitu cha kwanza ambacho kibaki kwenye muungano, kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, katiba na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano. Katiba na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, kulinda sheria mama inayounganisha pande zote mbili. Tusikilizane kwa makini sana ndugu zangu. Hivi ni vitu muhimu sana. Hivi ni vitu muhimu sana. Kitu cha kwanza, tubaki na katiba na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, kulinda sheria mama inayounganisha pande zote mbili. Kwa nafikiri mnaelewa. Ni vitu gani vilituunganisha sisi wawili? Ni vitu gani vilisababisha tukaungane? Tuvilinde vile viwili tu kwenye muungano. Tudili na hivyo vitu viwili. Sio mambo sijui mali za Zanzibar, sijui za Tanganyika, zote zinaingia kwenye muungano. Vitu vilivyosababisha tukaungana ndio hivyo hivyo vibaki. Tulinde katiba ili tufanye tukaungana na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, tubakie na hivyo vitu. Pia ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano. Hapa ndo tunazungumzia nini? Hawa jeshi, JWTZ na usalama wa taifa kubaki kuwa kitu kimoja, kulinda mipaka yetu. Kwa swala zima la jeshi kwenye muungano. Hapa ndo muelewe sasa. Yaani ile serikali ya muungano, ile serikali ya muungano tubaki tunashirikiana kwenye masuala ya jeshi. Kutokana na ile rasimu ya Warioba. Tubaki tunashirikiana kwenye masuala ya jeshi na ulinzi wa taifa ili kulinda nini? Mipaka yetu, mipaka ya Zanzibar, mipaka ya Tanganyika, wapi na wapi, yani tu tunashirikiana kwa sababu za kiusalama. Lakini pia akapendekeza kwenye swala zima la uraia na uhamiaji, pasipoti ya Tanzania iwe moja na taratibu za watu kuingia na kutoka nchini ziwe chini ya mamlaka moja ya muungano. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunadili navyo kwenye muungano tu. Yaani kama wewe unataka kuja huku Tanganyika au unaenda labda unataka kwenda nchi za nje huko, unataka kwenda wapi kwenda wapi, kama uwe ni Mzanzibari, uwe ni Mtanganyika, lakini tutatumia pasipoti moja ya Tanzania. Sio Wazanzibari wanakuwa na pasipoti yao na tunakuwa na hapana. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinadili kwenye muungano. Tuelewane vizuri hapo ndugu zangu. Tuelewane, yani hivyo ndio vitu ambavyo huyu mzee alivisuggest, vitu saba ambavyo vibaki kwenye muungano. Sasa kama wewe unataka pasipoti hiyo moja. Yaani kule Zanzibar na sio Tanganyika tunatumia pasipoti moja, ndio inabaki imesimama kwenye muungano. Sasa kama ni kutoka, yani unaenda nchi hii, unaenda nchi hii, ziwe chini ya mamlaka moja ya muungano. Lakini pia huyu mzee alisuggest kwenye swala zima la sarafu, pesa na benki kuu, kuendelea kutumia shilingi ya Tanzania na kuwa na benki kuu BOT moja ili kulinda nini? Uchumi wa pande zote. Ili kulinda uchumi wa pande zote. Sasa kumbe tuendelee kutumia pesa moja na tuwe na BOT moja, Benki of Tanzania. Tukisema Tanzania hapo tushahusisha Zanzibar na Tanganyika, ndio maana tumesema Tanzania. Kwa tunakuwa na benki ya nini? Ile BOT tunaendelea kutumia hiyo hiyo moja. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye muungano. Tuelewane vizuri hapo wazee. Tunaelewana vizuri hapo. Pia kitu cha tano, mambo ya wizara ya nje, uhusiano wa kidiplomasia na mataifa mengine, ubalozi na mikataba ya kimataifa isimamiwe na serikali ya muungano. Mikataba ya kimataifa tunakuwa tunawakilishwa na ile serikali ya muungano. Hivi ni vitu ambavyo alivisuggest huyu mzee. Yaani mambo yote yanayohusika na mambo ya nje.